Tumeweza kufika pazuri na kwa kweli fursa ambayo inaweza ikatumika kwenye kutoa elimu ya kulipa kodi kupitia michezo ni kubwa. CG tumeijadili mara kadhaa. Kwa Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa utayari wako wewe na timu yako. Tunashukuru TFF pamoja na bodi kwa utayari wenu, na tutakuwa na kikao kingine kinachohusiana na hii elimu ya mlipa kodi kupitia michezo. Tulijadiliana tukasema bado pia tunaweza tukatumia michezo ya mashuleni kwa ajili ya kuwaandaa walipa kodi wa kesho. Mimi nakumbuka nilisema mara kadhaa mimi kuipenda CCM nilipokuwa mdogo sikuelezewa na katibu mwenezi. Nilielezewa kupitia utamaduni. Tulikuwa tunacheza enzi hizo, tulikuwa tunacheza utamaduni, mnacheza CCM, mnaenda mpaka ngazi ya wilaya, mashindano ya kuzaliwa kwa CCM tulikuwa tunafanya hivyo. Inakuwepo nyimbo, ngonjera, tamaduni, football, mpaka academics, mashindano ya kilele cha sherehe za CCM. Sasa ule ni mfano, ilikuwa kwa wakati ule, lakini kwa sasa hivi tunaweza kila panapofanyika michezo ya mashuleni, UMISETA, UMISHUMTA, kuna kuwepo na component hiyo. Wenzetu fungu lile lile mnalotumia kutoa elimu, mkafanya watoto hao waimbe uzalendo wa kulipa kodi, wafanye ngonjera uzalendo wa kulipa kodi, wafanye utamaduni, nyimbo za utamaduni zile, uzalendo wa kulipa kodi, maigizo yale, waoneshe nyumba zisizo na umeme kwa kutokuwa na kodi, na nyumba zenye umeme kwa kuwa na watu wanalipa kodi. Waoneshe nyumba zisizo na maji kwa kutokulipa kodi na nyumba zenye maji. Matatizo yale yanayohusiana na kutokuwa na viwango vikubwa vya maendeleo kwa sababu ya watu kutokulipa kodi. So hiyo ni component nyingine, Mheshimiwa Waziri, tutakusumbua tena, tutamuita na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na Waziri wa Elimu ili kuweza kuona ni namna gani tunaweza tukalifanya hivyo. Nguvu ya elimu anayopewa mtoto angali mdogo ni kubwa sana katika matumizi yake anapokuwa mkubwa. Yako mambo mengi ambayo tulifundishwa kwa wenzetu mlioenda jeshi la mwaka mzima, mnakumbuka ambavyo mpaka sasa mnakumbuka nyimbo zile za jeshini. Hivyo ndo vitu. Kuna baadhi ya topic za kwenye masomo unaweza ukazisahau, lakini zile nyimbo za jeshini hamjasahau. Kwa hiyo hili ni jambo jema, tuna sisi kama wizara tutashirikiana nanyi ili kuweza kuhakikisha kwamba linafanikiwa, na tunakushukuru CEO, umesema hata lianze kwenye dabi tu inayofuata. Itakuwa jambo zuri kwa utashirikiana na kamishna wetu wa kamishna wa sera pamoja na naibu katibu mkuu ili mliratibu ili liwe sehemu ya zile kampeni za kulipa kodi ambazo mara zote Mheshimiwa Rais ameelekeza tuongeze elimu ya kuwafanya watu walipe kodi kwa hiari, na moja ya jukwaa tunaamini ni hilo na litaweza kutusaidia.
Sawa.
Na kwa kweli si jukwaa tu la bure. Michezo inapendwa na watu wengi, na katika kupenda michezo kule uboreshaji wake unahitaji fedha.
Mm. Sahihi kabisa.
Yote yale ambayo wana michezo wangetamani kuyaona, maboresho yake yanahitaji fedha.
Yatokee uwekezaji.
Leo hii ukienda nchi zilizofanikiwa sana kwenye michezo, ukiangalia uwekezaji wa miundombinu walioweka kuanzia shule za msingi na sekondari, wana viwanja vya kisasa, wana miundombinu ya kisasa.
Mm.
Na hata sasa tunatamani viwanja vyote viwe na VAR, tunahitaji viwe na uwekezaji wake unahitaji fedha.
Artificial. VAR.
Kwa hiyo sisi ninyi ni wadau muhimu sana wa kuweza kutusaidia kufikisha elimu ya mlipa kodi, kulipa kodi kwa hiari.
Sawa.
Na nashukuru Utayari wa CG wa kushirikiana kwa kutoa elimu, lakini pia na hizi kampeni ambazo zinatakiwa zisaidie watu wetu kuweza kulipa kodi kwa hiari.